Mr. Speaker, Raila Odinga ni mzuri sana, tunampenda, tumekufa na yeye kwa kampeni, lakini sasa Raila Odinga ile kitu ana mess ni kwamba Raila Odinga saa zile anaona tumefikisha serikali mwisho, wanamuita, wanaongea, wanampea kitu, sijui anampeanga nini, ananyamaza.
Iwe unakuja kwa ile tatu, unakuja
Hii mambo ya AU, Mr. Speaker, naongea ukweli wa mambo.
alafu tutakutembelea,
Kuna kura ngapi? Kuna kura ngapi? Tatu ambazo mimi niko sure Raila Odinga hatapata. Kura tatu zenye hizo ndio sasa zitapeleka Raila nyumbani, hizi tatu. Wakati Amina Mohamed alisimama Tanzania na Uganda ndio ilitupeleka nyumbani.
hapo hawakupiga kabisa, kumbe uko sawa.
Raila Odinga na adui ya Museveni namba.
Moja
Huwezi niambia ati saa hii ndio Museveni anakuja Kenya kusema atapigia Raila. Hiyo ni kusema kwa media. Ile ni bado tunakuanga na mtu mgapi kwa moyo yake. Niko sure hata William Samoei Ruto mwenyewe hatapigia Raila.
hata mpigia
Ndio mimi nakwambia Mr. Speaker, na nikiongea unanipea time naeleza kwa nini. Hii ya kwanza Ruto hatapigia Raila ili Raila aanguke, Ruto akuje na hiyo kampeni 2027. Mnaona huyu mzee nilimsukuma mpaka AU, mpaka mimi nikampigia akalemewa. Alianguka. Hiyo ndio mbinu ya Ruto. Namba 2, Museveni anajua akipigia Raila kura, Raila akuwe president mimi hiyo ndio shida ya hii bunge.
Kuna swali, kuna swali, kuna swali. Ah, swali.
Mtu akiwa kwa point mnamkata.
Acha swali.
Mkisiuliza.
Huyu ni member.
Sasa huyu anauliza mambo ya airport.
Ni member, anaitwa member.
Anauliza mambo ya airport.
Huyu ni member wa parliament.
Hatuko kwa mambo ya airport.
Ah, msikize, msikize.
Airport imefanya nini?
Sijafanya nuru, huyu anaitwa member. Ni member.
Member uliza.
Rudi huko, rudi mahali.
Unaona sasa? Rudi.
Na si unyamaze venye baba.
Wewe unasumbua.
Rungu tena imetoka wapi? Unajua umeniumiza kisela na mimi nasikia uchungu. Rungu imetoka wapi? Unanipiga nayo.
Hajapigwa. Amesalimiwa.
Unanipiga na rungu pale.
Unataka kupiga utapiga. Unajua huyu jamaa akiongea tulikuwa tumenyamaza.
Hajapigwa.
Moja kuna rungu ametoka wapi?
Hajapigwa.
Chuma.
Bwana usiku wa manane anataka kubeba watu kwa mgongo wewe.
Lakini boy, lazima tutakusalimia. Ni nini bana wewe? Nini? Lazima ujibu haki. Tutamsalimia. Lazima utasalimia na bibi yake.
Ai. Tena bibi ya mtu imeleta hapa.
Ndio kitu amenipiga na sinaona ndio hiyo.
Moshi very kode. Ah. Unaenda personal. Sasa mtu
Carry on, carry on, carry on.
So
Endelea.
mimi nasema hivi. Nilikuwa nasema kura ya tatu, kura ya pili ni Uganda. Uganda hawawezi pigia Mheshimiwa Raila Amolo kura. Number 3 ni Tanzania. Huyu Mama Suluhu Hassan. Kwa sababu Museveni anajua Mr. Speaker, akipigia Raila kura, Migingo yenye alikatalia. Omosh. Mama hapo bwana. Mama tu hapo. Museveni anajua akipigia Raila Odinga kura, Migingo yenye amekatalia, Raila ndiye atakuwa controller ya president, Migingo itarudi. So ni vigumu sana venye tunakuja hapa tunasema mimi nitaamini kama baba amekaa kwa kiti ya AU. Hii mambo ya percentage tuachane nayo. Null and void. Percentage haipitishangi mtu. Ingekuwa ni percentage inapitisha mtu, Raila Odinga sasa angekuwa amemaliza tamu yake ya president na ameenda nyumbani. Sasa tungekuwa tunasumbuana baba anaenda AU. Sasa angekuwa advisor wa serikali kwa sababu angekuwa amehudumu miaka yake 10 ameenda. Mada ya mwisho Mr. Speaker, nikimalizia ni mambo ya Mount Kenya. Gachagua alisema atamalizana na Raila forever. Yeye mwenyewe alisema. Leo hii Gachagua ndiye analia ametupwa. Na mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, Mr. Speaker, mambo ya Gachagua. Gachagua si kiongozi. Hiyo nawaambia for free. Watu wa Mount Kenya, tafuteni kiongozi mwingine ambaye atawaongoza. Lakini Gachagua, huwezi kuwa kiongozi Mr. Speaker, ambao unatetea watu wa kwako peke yake. Gachagua amefunga siku kwa Wakikuyu. Mwingine ameleta hapa mada akasema ati mgomo imekuwa Mount Kenya. Inakuanga nini?
Endelea.
Mwingine ameleta hapa mada akasema ati mgomo imekuwa Mount Kenya ya majani.
Mimi yatima, mtu ananipiganga kila siku.
Watu wa Mount Kenya
Na unakula pesa yangu.
Yeah. Hey.
Kama wewe ni moto wanawa, tutakutana usiku wa manane. Kuanzia leo, kuanzia leo, leo, leo.
utapigwa hapa tena uanze kulia. Shida yako ni nini?
Sipigwe hapa mimi naenda kumsalimia.
Ama umetegemea watu watakutetea?
Haijalishi, tunaenda kumsalimia.
Huyu jamaa siku moja inafaa muache apigwe ndio aogope watu kwa hii dunia.
Malizia, malizia.
Aheshimu watu.
Malizia, malizia.
Mr. Speaker, nikimalizia, kuna mtu amesema ati Mount Kenya wamekuwa wamegoma kwa sababu ya majani. Nyinyi watu wa Mount Kenya, si kwa ubaya na si mambo ya ukabila. Wenye songa songa anasemanga mimi napiga siasa ya ukabila.
Kanga wewe pia kutaja jina yangu.
Mimi kwa sababu nikiongea unasemanga ni ukabila. Mimi siongei kwa siasa ya ukabila. Kwanza napenda vijana tushikane. Lakini Mount Kenya mmekuwa kwa serikali. Kenyatta alienda 15 years. Kibaki ameenda 10 years. Uhuru Kenyatta ameenda 10 years.
Wakajenga barabara na hospitali mingi sana, iko sawa.
Hiyo ni 35 years. Watu wa Mount Kenya wamekuwa kwa serikali. Ni nini hiyo ma president wenye wameenda 35 years hawajafanya Mount Kenya yenye wanataka Uhuru afanye, Ruto afanye saa hii?
Tunajua tabu ya uongozi.
Ruto ako na akili. Siku ya Jumapili anajua kule ni watenda dhambi, anaenda na Biblia. Mount Kenya ni watenda dhambi, anaenda kuambia mwachane na Mratina. Jumatatu Mount Kenya, Nyanza, anaenda Mount Kenya na Western. So mimi nataka niambie watu wa Mount Kenya, muache kututomba akili, wacheni kututomba akili zetu, tulieni kwa hapo kwa upinzani. Ile uchungu mnasikia saa hii ndio sisi tumesikia tangu Kenya ipate independent. Mjaluo hajai kuwa kwa serikali.
Niko na swali.
Ngoja nimalize, wacha nimalize uniulize.
Babu, babu. Wacha tuongee baadaye.
Mjaluo hajawahi kuwa kwa serikali.
Babu.
Na Ruto, mimi nakupigia makofi kwa sababu watu wa Mount Kenya walikuanga kwa treasury every year. Unasikia Njoroge, Kamau, Njuguna, Mwangi, sijui nani. Raundi hii songa songa, raundi hii Mjaluo ndiye amekalia pesa treasury, anaitwa Mbadi.
Okanga unalisoma.
Summarize, summarize.
Na 2027 nyinyi watu wa Mount Kenya, nyinyi tunaenda kukabiliana na nyinyi. Mwisho, Mr. Speaker, let me finish that.
Okanga maliza tu.
Ni nini? Nataka nimalizie na mambo ya Morara.
Kwa dakika mbili.
Morara kwa hizo dakika mbili, bwana, mimi napinga Morara anafanya biashara na Wakenya. Nampinga. Ni kampeni gani wewe mwenyewe unasema unaenda peke yako individual? Umesha upinzani ujukumu, mimi nataka nikuachiwe.
Tuko connect na huyu uende na yeye.
Mpinzani, ukitaka kufanya kazi ya upinzani Kenya, huwezi enda lonely.
Sunday anakuja Jacaranda.
Huwezi enda peke yako. Lazima ukuwe na watu nyuma yako. Mimi nawahakikishia leo hii kwa hii bunge, na naongeanga mnasema mimi sijasoma, ni sawa, mimi ni mjinga. Lakini 2027 Morara atakuwa na Ruto akifanya naye kazi. Morara huyu mnasema ati anatetea Wakenya.
Ni haki yake.
Morara amefungua adui ya ngapi? Kisii 5. Adui 1. Sisi tuko na connection hii Kenya. Adui ya ngapi? Kwa ile pesa walimchangia amefungua adui ya ngapi? Workshop ngapi?
Anafanya
Anafanya biashara na Wakenya.
Summarize.
Na hiyo ndio mimi nimesema afadhali hapa Jacaranda, vijana wa hapa Tumekufa na Wakenya. Wakenya wasimame na sisi, tumetosha kufanya upinzani. Morara ametoka wapi? Ameshikwa wapi? Stupid wewe. Sasa huyu anataka wewe. Amefutwa kwa muhindi hapo na
Tafadhali muda.
Oda, oda, oda.